Yes, haujambo na habari gani ewe mpenzi msikilizaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu pendwa kabisa Serengeti TV. Karibu tena katika makala ya jamii, na leo tutaenda kuangazia masuala ya biashara. Utakuwa nami Prince Emmanuel katika studio zetu ndani ya Serengeti TV na FM. Naam, leo tutaangazia njia 6 rahisi za kufanya wateja wapende biashara yako. Naam, kwako wewe mfanyabiashara, mjasiriamali, kaa nami katika makala haya uweze kuzifahamu njia 6 rahisi za kufanya wateja wapende biashara yako tofauti na wengine. Wafanye wateja wapende biashara yako kupitia njia hizi ambazo leo tutaenda kukuangazia hizo njia 6 rahisi kabisa za kuwafanya wateja waipende biashara yako. Nambari 1. Jifunze kuhusu wateja wako. Ili kufanya wateja wako kupenda biashara yako, kwanza unahitajika kujua wanachokitaka. Chunguza ni kipi hakipo sokoni, ni kipi wanapenda maeneo hayo, na baada ya kulitambua hilo, hapo utakuwa umeshawasoma wateja wako kwamba wateja wa mkoa huu wanapenda kitu hichi, maana hichi kitu hakipo kwa wingi maeneo haya. Hilo ni jambo la kwanza na njia ya kwanza kabisa ya kuifanya biashara yako ipendwe na wateja wengi. Nambari 2, kuwa na uvumilivu. Jambo hili limekuwa ni tatizo, maana wafanyabiashara wengi wamekosa uvumilivu. Anaweza kaanzisha biashara lakini baada ya miezi miwili unaona anauza biashara yake, anauza kibanda chake, anauza au anaacha kabisa. Wateja hawatapenda unachofanya wewe kila siku na kila wakati. Cha muhimu unapolalamikiwa uwe mvumilivu. Kuna wateja lazima wakulalamikie, bwana fulani biashara yake ni ngumu, bwana fulani ana matamshi mabaya, bwana fulani biashara yake ni ya gharama. Lazima tu uwe mvumilivu ili mambo yako yapate kwenda. Lakini pia jambo la tatu, usiwachukulie kama wateja, wafanye marafiki. Akina nani? Ni wale wateja wako ambao mko nao kila siku. Unaweza kujuana na kuwa na uhusiano binafsi na wateja wako. Unajua mteja, wanasema mteja ni mfalme. Kwa mteja usifanye kama mteja, mchukulie kama rafiki. Akija ongea naye vizuri, jenga mahusiano na wateja wako. Kwa jambo hilo litawavutia wateja wengi na watakuwa ni marafiki kwako na hatimaye watakuwa ni wateja wa kudumu katika biashara unayoiendesha wewe. Lakini pia jambo la nne, toa ofa na madili ya kuvutia kwa wateja wako. Lazima uwe na ofa. Watu wengi wanapenda madili na punguzo la bei. Lakini pia ofa, kuna wateja ni mteja wako kabisa mwaminifu, mteja wako mzoefu, mteja wako wa kila siku. Hebu kama una dili, kama unaweza ukaamua leo ukampunguzia bei, unaweza ukaamua leo ukampa ofa. Vitu kama hivyo vinawavutia wateja na swala kama hilo litakusababisha wewe upate wateja wengi katika biashara yako. Jambo namba 5, anzisha mfumo wa wateja waaminifu. Mfano wale wanaokuchangia mara kwa mara, hao unaweza ukawafanya ukawajengea mfumo wa wateja waaminifu. Unaweza akaja labda siku nyingine hata pesa haijakizi au haijafikia bei ya kifaa chako, unaweza ukamsaidia au unaweza ukamkopesha ukiwa na uaminifu kabisa kwamba siku si nyingi atarejesha. Huo ni mfumo ambao utakufanya wateja waipende biashara yako na hatimaye uweze kuinuka kiuchumi. Jambo la sita na jambo la mwisho, wajuze wateja wako. Ni kwa nini nimekuambia hivyo? Ongea na wateja wako na kuwa wazi kwa wateja wako. Waeleze ni kipi kipya, Kuwavutia na kufurahisha, kuwafurahisha ili bwana, ili kuwatengenezea msisimko wa kuendelea na wewe. Labda kama leo umekuja na vifaa vipya, tujuze. Labda leo bei imepungua, tuambie kwamba bwana, wateja wangu leo bei ya sukari imepungua. Kwa kama ulikuwa unakuja na 1000 leo nitakuuzia 800. Mteja wako atafurahi na mteja wako ataenjoy, na siku nyingine lazima atafika hapo. Nilikujuza tuko katika njia sita rahisi za kufanya wateja wapende biashara yako, na hizo ndizo njia sita rahisi kabisa. Ukizifanya na kuzifuata, hakika biashara yako itapendwa. Unaweza ukatuma ujumbe wako kupitia 0748284497, lakini pia ukatufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii YouTube, Instagram, Facebook, Twitter. Andika neno moja tu Serengeti TV uweze kupata makala kama haya kila pale tu yanapokuwa yamepanda katika mitandao hiyo. Ulikuwa nami Prince Emma katika studio zetu ndani ya Serengeti TV. Nikutakie siku njema, lakini pia nikutakie utekelezaji mwema wa njia hizo sita rahisi za kufanya wateja waipende biashara yako.